Unapika chai saa ngapi?
Nitapika muda si mrefu.
Kati daftari kwanza.
Daftari.
Kaiti daftari changamka. Changamka nataka nikaoge mimi.
Jamani, sinakuja sasa.
Lakini nikabona una masuala ajabu ajabu ningeenda kuoga. Mimi nakujua wewe. Nakujua vizuri sasa. Sikiliza. Sasa hivi tuna utaratibu mpya. Tuna utaratibu mpya hapa, sawa?
Ndio.
Kwamba sitaki mazoea na wapangaji wengine. Sitaki mazoea na majirani kabisa, sitaki. Tumeelewana eh? Sasa ukitaka kupika hapa, mtu wa kusimama naye kuzungumza naye ni hatua 4 pale ulipo. Sitaki kusogea naye karibu. Tumeelewana?
Ndio.
Kuna watu wengine mimi sielewi karibu wako, sawa? Kwa hiyo shika daftari vizuri. Naomba uhesabu hatua, sitaki uzidi umbali huo kusimama na mtu mwingine kuzungumza naye, sawa?
Ndio.
Tumeelewana eh? 1, 2, 3, 4. Ngapi hiyo?
4.
Andika hapo.
Tayari.
Umeona hapo? Kwa hiyo ukiweka jiko hapa, hatua 4 pale unasimama na mwanaume unazungumza naye. Huu ni upande wa kulia. Sawa eh?
Ndio.
Haya, tunaanza nyingine ya pili eh.
Ndio.
Kwa makini.
Sawa.
1, 2, 3, 4. Ngapi hizo?
4.
4. Andika. Unaandika?
Naandika mimi jamani.
Ah, sawa sawa, vizuri. Ukiweka jiko hapa, hatua 4, hatua 4.
Ndio.
Mwanaume unasimama naye hapa. Tumeelewana eh? Nimesema wapi? Hapa.
Hapo.
Unazungumza naye hapa. Sitaki uzungumze naye mbali tofauti na hapa. Tumeelewana? Umenisikia eh? Ni hapo. Njoo. Njoo. Nimekuwa ukiweka jiko pale, sawa eh? Njoo. Sogea huku. Ukiwa unapika tena hapa. 1, 2, 3, 4. Ngapi hizo?
4.
Hapa.
Hapo.
Sawa eh? Umeandika eh?
Tayari, tayari.
Na mimi nakuja. Hebu. 4. Sawa eh? Na hesabu tena nyingine hiyo. Tumeelewana? 1, 2, 3. Ngapi?
3.
Haya, 4 hapa. Tumeelewana eh?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Unaandika huko?
Naandika.
Unaandika?
Ndio.
Ah, usiondoke utapoteza. Sema hapa hapa. Yangu. Ngapi?
4.
4. Haya. 1, 2, 3, 4. Ngapi?
4.
Unaandika?
Naandika.
Kwa hiyo atakaye chumba hiki hapa, asimame hapa hapa. Anasimama wapi?
Hapo hapo.
Sitaki ujinga ujinga. Nimekulipia mahari nyingi. Tumeelewana eh? Ah, twende ndani kaniandalie maji ya kuoga huko.
Sawa mume wangu.
Haya. Tangulia mbele huko.
Sawa.
Wewe. Ngoja kwanza, rudi kwanza. Wewe, tulia wewe. Wewe, wewe, kuna mke wangu anaoga. Wewe, baba, wewe.
Hebu subiri bwana.
Tulia, wewe, tulia nisikilize. Wewe, sitaki mazoea na mke wangu. Sikiliza. Mke wangu anaoga. Nyie vijana wa Maseke mimi nawajua nyie. Mnapiga chabo mpaka kwenye makaburi, sehemu chooni kule, kuna matundu kibao kule. Kila choo kijaezeka pale juu. Mke wangu akapaka sabuni kwenye macho akachungulia kwa juu hivi. Kwa ngoja mke wangu amalize kuoga utaenda.
Sasa wewe mke wako yuko bafuni kwa mimi nenda chooni, wewe unizuiaje?
Sitaki, nyie mnapiga chabo.
Sababu vipi sasa? Sababu vipi? Mke wako unahusiana na nini?
Ah ah.
Bwana, hebu nipishe.
Bana sikiza, tutakosana jirani, tutakosana. Ah, jirani tutakosana. Mimi leo wote ni wapangaji, tutakosana. Tulia, sitaki.
Aisee, kweli wewe kichwa ngumu ndugu yangu. Mimi naenda chooni, mkeo yuko bafuni, nipishe niende.
Ah ah.
Mwache tu aingie.
Ah, we, Tulia wewe. We. Hebu tulia hapo. Kumbe ndo tabia yako ukioga unaongea na watu huko eh. Ndo tabia yako hiyo eh. Ukitoka nakupa talaka. Pumbavu wewe. Kumbe ndo mchezo na ajabu ajabu hii. Nyie mimi namijua nyie. Tena naoga umalize utoke huko. Utoke, fanya haraka, umesikia wewe? Mke wangu? Ah, upo. Sitaki ujinga ujinga mimi hapa. Ala? Mimi namijua nyie vijana mimi.
Ah, shemu huyo.
Niambie.
Safi vipi?
Fresh.
Umependeza.
Kawaida, si unajua tena bwana. Sehemu
Wanukia wewe.
lazima unukie kwa sababu inategemea na sehemu unayokwenda. Unajua uka discourage watu nini.
Eh. Ndio.
We, tuheshimiane. We, mke wangu unafanya nini hapa?
Ah ah.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa namsalimia shemeji.
Unasema na vipi? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Hatua ngapi hizi?
2.
Na mimi nikwambia hatua ngapi?
4.
Kosa sio kosa hii.
Kosa.
Brother, sitaki mazoea na mke wangu. Naomba tuheshimiane brother. Mnapiga perfume za kunukia hizo ili mwanukishe wake zetu wavutie na hizo perfume zenu. Sitaki mazoea na mke wangu brother.
Eh bwana brother, wewe unajikuta nani kwanza?
Nisikilize kwanza.
Wewe unajikuta nani mpaka unanipangia kwa sasa mazoea na mke wako sasa okay, mazoea na mke wako, mimi na mke wako yanahusika vipi?
Mimi na mke wangu, mimi sitaki mazoea na mke wangu hapa nishasema.
Sasa nilikuwa nasalimia.
Mnazungumza nini hapa?
Wewe brother vipi, una matatizo wewe?
Salamu gani? Niko ndani karibu dakika 15, salamu gani zisizoisha hizi hapa? Mimi sitaki mazoea bwana, tuheshimiane bwana.
Hebu nitolee. Hebu nitolee ushauri wako bwana.
Afu wewe sikiliza. Ingia ndani kule. Nenda kule. Brother, tuheshimiane, umesikia? Sitaki mazoea na mke wangu kabisa, nishasema. Nishampa maelekezo mke wangu kusimama naye hatua 10.
Hivi nikuulize swali kwanza. Huyu mkeo umepewa au umetongozewa?
Haya kuhusu.
Wewe kwanza huwezi kumtongoza mwanamke kama huyo. Wewe unajua wewe huwezi kumtongoza mwanamke kama wewe uendani naye huyo.
Unasemaje wewe? Brother, tuheshimiane, umesikia? Tuheshimiane, tuheshimiane bro, tuheshimiane.
Sasa unaleta pigo gani kama unataka tuheshimiane, pigo gani unaleta?
Tuheshimiane. Tuheshimiane brother. Tuheshimiane.
Pigo gani unaleta hizo?
Wewe vipi bwana? Sio kunitishia mimi.
Hebu ondoka, niondolee ushamba mimi bwana wewe.
Sema tu sasa hivi kuna corona kinge kuonesha advertise hapa.
Wewe una nini kwanza wewe? Eti tusipake perfume kwa ajili yako.
Mbavu.
Wewe unajikuta nani kwani? Bora.
Alafu na wewe nilishakwambia hii tabia hii tena nakufungia humu ndani ya utoki humu. Utakaa humu ndani. Nilishakuonya wewe. Hatua ngapi nilikwambia? Pumbavu wewe.
Ah, shemeji huyo.
Oh.
Wema.
Wema vipi?
Naona asubuhi asubuhi unaweka mambo sawa.
Eh.
Nimekuona, nimekuona brother. Nimekuona, nimekuona. Wewe unamtongoza mke wangu. Unamtongoza mke wangu kabisa, nimekusikia kabisa pale. Kumbe wewe muda wote kupika upiki mnatongozana huko eh.
Lakini mume wangu mbona unakuwa hivyo?
Mimi sitaki masuala haya, nishasema hatua ngapi?
Kaka, nizamu kitu cha heri sana.
Nizamu gani bwana? Si nimekuona hapa namtongoza mke wangu namtia sound kabisa kama sijasikia pale. Afu muda wote kumbe upiki hapa unaanza kutoa sound tu muda wote hapa. Unaanza kutongoza tu muda wote hapa.
Sasa mimi nilikuwa nakoka moto.
Tuheshimiane brother. Tulia, nyamaza wewe. Nyamaza wewe. Basi kuzungumza hapa.
Sikia, sikia nikwambie bro. Huyu jamaa mimi nishachoka. Kashazoea huyu jamaa. Yaani sio mara moja, sio mara mbili.
Oya, tena hakuhusu mke.
Mimi kashanizuia wakati nenda chooni pia kanizuia huyu.
Njoo, simama hapa. Sio masuala yako ajabu ajabu bwana wewe. Wewe una utengeje kesi za watu wasio kuhusu hapa hivi vipi?
Sasa unahisi vipi bwana, mimi nimekuchoka brother. Kwa mke gani basi unalinga naye? Mke wenyewe kaptuka kaptuka vimba vimba tu.
Tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane sawa?
Sio tuheshimiane, heshima unavunja wewe, wewe ndio unavunja heshima.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Wewe mke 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 mke.
Tuheshimiane.
Wapangaji wote hapa wanawake zao hapa, kila mtu na maisha yake bwana.
Tuheshimiane. Tuheshimiane. Wewe jinsi umekuwa unampiga tabu mke wangu kule chooni. Sio wewe hapo wewe, au sio wewe?
Mimi nimpige tabu kwa lipi? Kwa mke gani nimpige tabu?
Tuheshimiane bwana. Brother, wewe mke unaye sawa eh? Mpango tukaanza kwa zatu mimi sitaki.
Ndio maana nikashangaa.
Mke wangu muache.
Subiri kwanza. Yaani hapo umeongea kitu cha maana, ndio maana nikafanyaje? Nikashangaa. Mke wangu njoo mara moja.
Muite.
Sasa ngoja chombo itoke uione.
Muite. Muite. Chombo gani muite vipi? Wewe si una mke wako bwana wewe hapo?
Tulia, hebu pita pale mke wangu. Pita pale. Pita. Hebu zunguka hivi.
Unanitisha mimi na hivi?
Hebu angalia mtoto alivyoumbika huyo.
Sasa fasheni ngoma kisambaa hii wewe. Achana mali hii hapo wewe.
Kaka, wivu mbaya ndugu yangu.
Kila mtu anatunza cha kwake. Mke wangu nilikwambia watu wangapi?
4.
Hapo umesema watu wangapi? Ama huko.
2.
Shasema kila mtu hapa atunze cha kwake.
Kila mtu atunze cha kwake hapa ndani. Tushazungumza mambo haya.
Basi ufanye uhame humu ndani.
Mimi sihami, wote tumepanga. Mimi sihami hapa, tumepanga hapa ndani.
Sasa tabia yako tumeichoka.
Tabia kila mtu na mke wao na mke wako, wewe umekabachela na mtu, kila mtu alinde cha kwake kwenye nyumba.
Kaka, kwa staili hiyo hapo mwanangu utaweza kuishi na watu.
Nishasema tayari. Tangulia kule mbele kule.
Mimi nakwambia.
Mambo gani hapa?
Staili hiyo sio nzuri ndugu yangu. Ufanye ujenge nyumba yako baba, hapa sote tumepanga.
Tumeona mambo. Nyumba ipi tulia? Niache mimi hapa.
Hiyo mipaka ya nini baba, kama tuko wapi huko Juu City?
We hapo taratibu, kila mtu atalinda cha kwake. Sitaki nani.
Sasa mfungie ndani kule ukae naye. Asitoke huku nje. Nitakuja kumfanya kitu. Wapangaji tu na mimi.
Wewe huwezi kunifanya kitu mimi wewe.
Wewe bwana usituingie kwa mke gani yule bwana vimba vimba tu hapa bure.
Wewe kunifanya kitu mimi wewe. Ah, wenyewe hamna nini?
Ah, mimi nimekuchoka.
Ah, tulia wewe, usinitishe mimi.
Afu hiyo nitampiga ndoo huyu.
Huwezi kunitisha mimi wewe.
Achana naye bwana, mwache aende huko.
Kila mtu alinde cha kwake.
Ah.
Kila mtu alinde cha kwake.
Nenda basi na mambo yako naye huko bwana.
Brother, tuheshimiane sawa?
Nenda bwana, nenda.
Tuheshimiane.
Tuheshimiane vipi bwana?
Wewe mnamia nyewe mnakaa kutongoza wake za waume zenu.
Nenda sasa, si uende.
Mke wenyewe mke gani basi unalinga naye yule?
Si mke gani? Tuheshimiane, umesikia?
Bora mimi nimekaa bachela kuliko wewe bwana.
Tuheshimiane. Bachela gani bwana?
Ah, nyumba kama umejenga wewe bwana.
Wewe si nimekuta juzi napiga chabo kwa mke wangu pale
Achana na mimi
Sasa kabila
chooni.
wewe. Ah.
gani huyu? Huyu
Tuheshimiane bwana, mambo
Achana
jamaa kabila
gani?
na mimi bwana, aende zake huko.
gani?
Na hapa utahama hapa.
Eh, naenda, kwani naenda ndio.
Tutakuhamisha hapa.
Naenda eh. Wewe vipi? Bora mke wangu kwa mke wangu vipi bwana?
Au kota na hicho.
Eh, naokota sija kwangu.
Haki ya Mungu, maajabu haya.
Ndio kwangu, sio sema sija kwangu. Mimi nishatoa maelezo hapa ndani. Kila anataka kuongea na mke wangu asimame hatua nne. Hatua nne.
Kaka umemshinda mpaka Sharukani ndugu yangu.
Eh, sawa, si mke wangu akuhusu. Mke wangu. Kila mtu atunze cha kwake.
Ndoo yake hii hapa, njoo chukue na hii ndoo.
Nyie hamniwezi kwa kuongea, hamniwezi kwa lolote.
Nenda baba.
Wajinga nyie.
Achana naye huyo.
Eh, wewe mke wangu njoo upike hapa.
Maajabu haya.
Wewe. Wewe mke wangu toka huku. Ah. Mimi nimeshakwambia hatua nne. Wewe bado umetulia huko ndani. Sio nimekwambia hatua
Mumeo wa jana.
Wa afya kabisa, kaenda kazini hivyo.
Naona umeniita kwako leo shoga yangu. Nije nikusuke.
Nimechoka mimi kutembea tembea. Nasema ngoja nikuite shosti. Unibundike hata mawili mangapi.
Tena shoga yangu nimekumbuka. Tena kama usubiri kwanza niache kukusuka. Haya naambie shoga yangu, naona juzi nakwambia mambo so poa. Ha! Nakwambia ulidamshi kila mtu wewe, kila mtu wewe. Ah, naambie kwanza nani alikutengeneza vile shoga yangu? Maana ilikuwa so poa. Ehe, shoga.
Shoga yangu, shoga yangu, yaache, yaache mama, yaache.
Ah, nipe ubuyu kama yani natamani kama pia nikukalie mbele.
Sasa tulia, stop nikupe ubuyu.
Ehe. Ah, naambie, ah, naambie.
Sawa? Shoga yangu, unamjua Mama Dominiki?
Namjua shoga yangu, simjue tena alafu.
Sasa yule ndo alonipodoa mimi nikapodoka mama katikati ya uwanja nikalicheza segere. Uliniona vizuri?
Shoga, nilikuona habari zote ninazo hapa ninavyokuambia.
Acha, acha.
Yaani kama ulivyoniita hapa kwako kama nikaona yani leo ubuyu nitaupata wote, maana sitaki kuhadisiwa mtaani. Nitakuambia mwenyewe.
Sasa na mimi sinajua watu wa mtaani walivyokaa macho juu, lazima watataka kujua Mama Guni katokaje.
Ehe. Ah. Ah.
Lakini lidamshi watu wote waliacha midomo wazi. Uongo uongo?
Sasa shoga yangu nakwambia kila mtu wewe, kila mtu.
nne. Tulia. Nimekusikia yote mke wangu, nimesikia yote. Kumbe mimi nakuacha hapa unakwenda kudance huko. Kumbe kuna toka unatoka nao eh. Tena wewe sikiliza bwana, ngoja bwana tulia.
Makubwa kama.
Wewe mmoja kusuka, mmoja kuleta umbea kwa mke wangu hapa.
Nimekuja kumsuka.
Sasa bwana mzee masuala umbea, masuala kudamisha anakujaje hapa? Eh, yanakuja masuala ya kudamshi. Wewe umeshindwa kukaa kwako huko, unaleta umbea kwa mke wangu ili kunipitisha na mke wangu, kutafutia wanaume huko, ndio kadamshi, ondoka zako hapa, sitaki makelele, ondoka zako. Tulia, wewe, tulia, wewe. Wewe masuala ya kudamsha yanakujaje hapa? Wewe unadamsha unakwenda kuwatingisha wanaume wengine kule wewe. Wewe si nimekulipia mali kubwa mimi mke wangu wewe. Kuna watu kibao kuna sherehe kule. Nilikwambia watu wangapi kusimama na mtu?
4.
Sasa pale kwenye muziki kuna watu wangapi unadhani mko zero distance pale? Hebu ondoka zako hapa. Ondoka na wewe.
Makubwa kama shoga yangu.
Ondoka zako hapa. Haya mke wangu inuka. Inuka. Anda.
Maisha yenyewe ndo haya.
Hayakuhusu.
Nitakaa sana.
Haya ni maisha mimi na mke wangu hayakuhusu.
Nimekumbuka shoga yangu.
Na umekumbuka nini na wewe?
Nataka hela yangu.
Hela?
Hela kumsuka si nilisuka huko.
Umesuka shilingi ngapi?
Buku.
Buku? Wewe vipi wewe? Buku. Tumesuka 1 2 3. Umesuka nusu. Shika jolo lako wewe.
Shoga yangu, kwa staili hii tutakuwa hatuji kwako.
Hayakuhusu.
Tutakuwa tukutana mtaani, lakini kwako shoga yangu wala sikanyagi tena kuanzia leo.
Haya hayakuhusu. Hayakuhusu. Hayakuhusu.
Kama utataka nje nikusuke utanifuata nyumbani, lakini kwako sikanyagi.
Mama nenda bana, hayakuhusu.
Muone mwili kafi dodido. Haya, mke wangu ongoza ndani kule.
Lakini mume wangu sio vizuri hivyo unavyofanya.
Sio vizuri nini? Sio vizuri, sitaki kabisa mimi nishasema sitaki mazoea na watu.
Ah.
Ingia ndani huko. Ala, mambo gani unatuletea hapa? Sitaki, njoo. Njoo, sogea. Njoo. Hem, geuka hivi. Kipo. Nenda hivi.
Jamani.
Kulia. Pita. Salama tu. Umeona sasa? Huo ndo wema mzuri. Ungekuwa ni wewe saizi hapa, ushaanza kelele mtaa mzima huu, wangejua tayari hao. Ana matatizo huyu. Yaani sijui mke wake anamuonaje yani. Amuona bonge la mke.
Unajua brother, miguu ni simuelewi kabisa. Unajua jamaa anaongea sana, yani anapiga piga kelele. Yaani ukikaa kidogo tu mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Yaani hatuna amani humu ndani.
Hivi kwanza unajua una kitu najiuliza. Huyu jamaa atakuwa na kazi kweli?
Ah, sera la kazi hilo hapo.
Yaani ushe kumuona hata siku akatoka kaenda kazini. Yaani kwa sababu kutwa nzima mimi naona vurugu za hapa ndani mke. Tukaja na matatizo. Unafikiri mwanangu ana shida huyo. Sasa
Kwa sababu gani unajua? Yaani akikaa kidogo mke wake, mke wake, mke wake, mke wake. Sasa huyo mke wenyewe basi wa kuchukua time na watu. Wala hafanani kabisa. Alafu yule mke mimi nahisi kapewa.
kwanza ile swala nishai kumuuliza, sio kwa kumuuliza, nishai kumwambia. Nikamwambia kabisa, oya huyu mwanamke wewe utakuwa umetafutiwa na wazazi wako ama ndugu zako. Wewe una uwezo kuwa na mwanamke kama huyo. Kwanza unamwona yule mwanamke anaendana naye kweli? Yule akatafutiwa yule. Eh?
Sasa sikia, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusimpigie simu mama nyumba? Alafu tukamuita aje hapa tukae chini tuzungumze ya mambo. Sababu kuna kuenda huyu jamaa tutakuja kumfanya kitu ambacho sicho humu ndani. Tutakuja kumtia mangumi bure humu iwe shida nyingine. Sababu hawezi kutupangia matumizi ya nyumba bwana.
Anaweza ana hela kulipa kodi huyo. Wewe unavyomwona ana hela kulipa kodi huyo. Huyo hela analipia na mkewe itakuwa yule.
Hilo linawezekana.
Unajua watu kama hao wakishapewa nafasi kidogo tu basi tena vitu hivi na ajabu hata ndo kavijulia umri huu unavyomwona umri huu ndo kavijulia.
Ila inawezekana ikawa kweli.
Wewe kama una mpango wa kuongea na mama mwenye nyumba ongea naye. Lakini mimi huyu watu kama mimi naona wadudu.
Yaani hata sisi tumfanyaje jamaa. Yaani
Nazingua kweli mwanangu.
mama.
Kwema.
Kwema? Mama, tena afadhali nimekuona.
Kuna nini tena?
Kuna matatizo tu kidogo yamejitokeza pale.
Tayari mshashindwana hivyo. Yaani tatizo bwana kwenye nyumba ni umeme. Mshashindwana hivyo, si ndio?
Hapana mama. Yaani ni bora hata ingekuwa umeme na maji, lakini huyu guni sasa hivi amekuwa, yani anasumbua kweli pale ndani. Mara azuie watu kwenda chooni. Eti kisa tu mke wake. Yaani jana tu, juzi si juzi, mimi nimetoka pale na zangu wani asubuhi, namkuta kaka mlangoni na kiti. Mimi nataka kwenda wani anuzuia, anambia subiri mke wangu kaenda kuoga. Kwa hiyo gombana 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 vurugu sisi hatupendi, alafu isitoshe anatuwekea mamlaka kwenye ile nyumba yeye kama nani.
Basi sawa, hamna neno baba. Umenielewa? Mimi sasa hivi hapa katikati ninapilika pilika, nitamtuma yule kijana wangu atakuja.
Basi sawa mama, mimi nakutegemea.
Aya, atakuja yule kijana wangu. Nikifika tu nikirudi leo nitamwambia atakuja, msijali, atalimaliza tu.
Sawa mama, haina shida.
Kila mtu atajijua yeye nani.
Haya mama.
Haya, poa.
Wewe Guni. Guni. Ah bwana toka bwana wewe njoo huku. Wewe njoo bwana.
Vipi bwana?
Hem, njoo bwana Guni bwana.
Unasemaje?
Njoo na mke wako.
Nije na mke wangu kuna nini?
Ah, njoo huku nje.
Mke wangu. Hem, njoo mara moja.
Kuna nini jamani?
Mke zetu mambo yetu kama kawaida, njoo, njoo tusikilize, njoo. Tuna discuss masuala ya maisha bwana. Njoo. Njoo. Ah. Basi wewe tukasikilize hao. Watu sisi tumetulia na wake zetu ndani tuna discuss maisha, mnatusumbua hapa. Kuna nini hapa?
Bwana wewe njoo bwana.
Njoo tunakusubiria bwana hapa, njoo.
Ah, usinifokee bwana, eh?
Sogea basi, haya, okay, sogea basi.
Njoo mke wangu. Simama huko. Hapa, simama hapa. Hapa. Usimo wewe. Angalia huku, usiangalie sana mke wangu bwana. Usio masuala usitaki. Masuala mke wangu sana sitaki. Angalia mimi hapo kitu tusikilizane hapa, sawa? Ah, sitaki masuala hayo hapa. Tumekuja. Tumekuja tunamsikiliza.
Bwana, sisi tumekuita hapa, sawa? Kilichofanya tukuite hapa ni bwana Guni. Huyu bwana kazidi, sawa bwana? Yaani unavyomuona hivi vituko vyake sasa ni zaidi ya hivi anavyofanya hapa ndani. Sisi tumeshamchoka huyu jamaa. Kama kuna uwezekano muhamisheni kabisa, mpeleke sehemu nyingine. Anatusumbua.
Kwani tatizo nini? Kila mtu ana chumba chake na kila mtu ana mke wake. Alafu isitoshe hichi kiwanja huu wote ni kwa ajili yenu nyinyi. Tatizo nini?
Yaani tatizo kwamba Bwana Guni hataki mke wake umpitie karibu yake. La kwanza. La pili, hata kama mfano tu yeye kasimama hapa, wewe si umefika huko na kuona. Yaani kwa ufupi huyu anataka hapa ndani, angekuwa na uwezo hii nyumba ni yake. Basi yani mke wake tu amuone masaa yote hapa ndani anacheza peke yake. Hataki kuonana na mtu yoyote. Sasa hizi hapa ni nyumba za kupanga. Juzi juzi tu mke wake kasimama pale na jiko pale. Nimetoka ndani na shika ndoo tu nataka niende zangu chooni, katoka mbio pale kanianzishia pale pale. Yaani nyumba sasa anaifanya kama yake. Ndugu yangu, hii tabia kiukweli nimechoka. La sivyo hapa.
Punguza. Nasikia? Uso sawa kumwambia punguza. Yaani huyu mimi tunachoomba tu. Aidha tuondoke sisi tumbakishe na mkeo. Ili kusudi hizi movement za kusema hivi kweli mimi naweza nikatoka huko akaniambia tunisubiri mkeo akaende chooni. Wangapi wanawake zao hapa? Mbona huyu jamaa huyu anatoka na mkewe? Mara ngapi anarudi kazini anatukuta kusalimiana, unajua sisi wote ni ndugu, eh? Tuko hapa pamoja. Lakini ndugu yetu huyu kuna siku utakuja kutokea matatizo hapa.
Sikiliza.
Nasikia? Sio, sikiliza bwana. Wewe tushakwambia sana.
Nimekuwa na mpango wa kuongea, ongea na mimi. Sio naongea na mke wangu.
Oya, unamwona jinsi alivyo?
Sawa eh?
Si unamwona jinsi alivyo?
Sitaki.
Si unaona kaongea yake sasa hivi?
Ngoja. Mimi nilikuwa sijui kama hichi kikao kinanihusu mimi. Kikao hiki hakina mjumbe, sijui mjumbe nyumba 10. Kikao hiki hakina balozi, kikao hiki hakina madiwani, mna Twitter. Mimi niko na mke wangu ndani naangalia video mnatuharibia. Ngoja niulize kitu kimoja. Wewe brother umeoa?
Sasa kama mimi sijaoa inakuhusu nini?
Ah, wewe umeoa?
Inakuhusu nini?
Ngoja kwanza simama hapo. Wewe umeoa? Hujaoa.
Achana mimi.
Brother una mke wewe?
Kuhusu.
Ah, sawa. Wewe sawa najua, wewe ni shemeji tu. Wewe umeoa? Brother anakuuliza wewe una mke? Ah, sasa umekuwa bubu. Mwanzo ulikuwa unazungumza vizuri umekaa kimya hapo. Sawa eh?
Mimi mwenyewe nashangaa mume wangu.
Eh? Sasa sikiliza. Wewe hapo najua una mke, wewe hapo najua hujaoa, wewe unajua hapo unaoa. Wewe hujaoa. Nyinyi nyote tunajua babachela, nyinyi hamna chochote, sawa eh? Hayo mwenye mtu ni mmoja tu hapa. Sasa tumeelewana eh? Kwa hiyo nyinyi hapo nyinyi mnawezaje kuja kutatua kesi ambazo nyinyi hamjui maisha ya kuishi na mke, hamjui mtaya vipi wake zenu, hamjui, mnakuja kutatua kesi yangu mimi hapa mwenyewe. Wewe mwanangu una mke afu unakuja kutatua kesi yangu. Mimi unajua maisha naishi hivi na mke wangu naishi hivi, unajua wewe? Wewe unajua vipi naishi vipi na mke wangu? Sawa? Huyu katamka kama vipi waondoke. Mtuache mimi hapa fresh. Hao waondoke zao, niache mimi na mke wangu. Wanyache mimi na mke wangu hapa, itakuwa ni vizuri kwa sababu nishasema hivi, kila mtu hapa atunze cha kwake. Kila mtu hapa atunze cha kwake. Sitaki kabisa mpango kabisa na mke wangu, sitaki mazao na mke wangu. Nishasema kabisa, nishatoa maelekezo kila chumba hapa. Mtu akitaka kumsalimia mke wangu hatua ngapi?
4.
Hatua ngapi nimesema? Brother, nimesema hatua ngapi?
Bwana eh.
Ah, wewe unajua hatua ngapi? Nimesema hatua ngapi?
Hatua 4. 4.
Pita hivi bwana, achana na mimi wewe.
Hatua 4. Umesikia eh?
Kwa hiyo mimi nishasema hapa watu wanne. Hapa nyinyi mmekuheshimu tu dakika 0 kuzungumza, lakini hapa sio watu wanne, hapa ni hatua moja. Umesikia? Kwa mwanangu wewe sikiza, jiheshimu. Mpango wa kutatua kesi za ndoa za watu wakati mwenyewe una mke, mpango mimi sitaki. Tena ukome, sitaki kabisa, sawa eh? Achana mimi. Tuache tulikuwa tuna starehe zetu discuss masuala ya maisha nayo mnatuharibia pozi zetu. Achana na sisi bwana. Eh? Zungumzia mambo yenu hapa. Ah, ndani mke wangu.
Ndugu yangu, mimi nachokushauri hii kesi nenda kamwambie mama aje hapa iamue.
Mnatuharibia mambo hapa. Eh? Kakani vikao kwa mtuharibia mambo hapa.
La sivyo hapa ndani utakuja kukuta damu siku nyingine.
Alafu sikiliza. Sikilize. Wewe si una mke wako?
Mume wangu.
Haya, wewe na wewe ndeni ndani. Waache ambao wana.
Sasa mimi nina mke, mbona sinisikilizi?
Ah, nisikilize.
Eh?
Wewe si una mke, achana wewe ndeni ndani, waache mabachela, tuharibie nani hapa. Eh? Nyie hamna wake, tuleni. Tuharibie si mambo hapa.
Kaka mwambie mama aje hapa. Mtakuja kukuta tumemgawanyisha mtu kichwa na miguu yake pamoja na mikono humu ndani.
Tena wakati mwingine mkijiita nitakuja kumpiga mapanga hapa, mmoja kumsumbua hapa kama hivi. Msijifikie vikao vya ajabu ajabu hivi nyinyi.
Hebu twende mke wangu. Vijana vichwa tu bwana hapa. Nenda kamwambie mama aje mwenyewe bwana. Ah, habari gani humu ndani humu? Mtu kama kawa muhindi bwana.
Haya kamwiteni.
Bwana Dobi, nenda kamwite. Maana wewe humu ndani ndio unamwezea kidogo.
Mimi nimekuwa nimeoja.
Wewe Guni! Guni!
Jamani. Ah.
Yaani mama, tumechoka hii hali humu ndani.
Odi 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 odi.
Eh?
Mtu yani hatupi raha kabisa, si mimi, si huyu, si huyu mke wangu.
Ah, shemeji. Ah, vipi jamani?
Kwa hiyo ni mtu huyo mmoja tu ndo anawachanganya.
Ngoja aje hapo utaona shughuli yake. Ngoja aje.
Bwana anakuja mwenyewe.
Sasa mbona haja nani mke wake peke yake?
Si mkeo hapo muulizeni, wanaulizaje mimi sasa?
Lakini atosha huyu.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Sasa sikiliza. Mumeo yu wapi?
Katoka.
Sasa kama katoka salamu za kutosha. Si ndio huyu ndo mwenye shida?
Mwenye shida sio huyu mama.
Eh?
Mwenye shida mume wake. Yaani huyu mume wake ni kichefuchefu.
Kwa hiyo bibi huyu mumeo ndo mwenye shida.
Ndio mama.
Sasa sikiliza salamu. Umenielewa vizuri? Mwambie mumeo namtaka. Hapa kesho naenda zangu huko Mikocheni kwenye shamba langu, kesho kutwa niko hapa. Mwambie mumeo namtaka, hii nyumba hii sijawajengea nyinyi. Mmenielewa? Salamu zenu ninazo zote hapa. Upo mama? Kama akupenda sana akakujengee huko. Kuna viwanja kibao vyatolewa na serikali kange. Akakujengee mama jumba ukakae la dhahabu. Hapa nyumba yangu kwa biashara na marejesho Finca na marejesho Pride kote wategemea nyumba ni hii hii mama. Umenielewa vizuri? Umenielewa? Madalali wenyewe sasa hivi achukue hela huku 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 kote na wapata wapi? Kwa hiyo mpangaji mmoja hawezi kunipunguzia wafanyakazi wapangaji wangu wote hapa kwa mtu huyu. Umeelewa? Umenielewa? Sasa kesho kutwa hapa kieleweke. Hakikueleweka mnaondoa vyombo vyenu waenda. Hela ipo. Si mnao hela mweza mkamchangia kaondoka.
Ah, sio kumchangia tu mama. Yaani sisi tunachokitaka hao waondoke, sisi tubaki.
Zala msijali. Hiyo kazi ndogo msijali.
Mama. Samahani lakini kwani si ni mambo yanaongeleka jamani?
Yanaongeleka gani? Kila siku muongelewa nyie. Kila siku muongelewa nyie. Kwa hiyo wewe mtu mmoja, yani mimi yule alivyokuja siku ile ya kwanza kichwa kilimfanya nikaona hii tabu. Hii tabu. Sasa baba.
Afu yule afu sijui Mpemba yule.
Sasa upembe wake Zanzibar. Upo? Nenda, niendeleeni. Niachieni mimi hiyo kazi nitaifanya. Maana nimemtuma mwanangu hapa nani sielewi. Sasa mimi mwenyewe nitaimaliza hii kazi. Kaendelee na shughuli zenu.
Sawa mama, haina shida.
Mke wangu.
Oh.
Ah, vipi hapa?
Ah.
Eh.
Safi mume wangu, lakini afadhali ulivyorudi.
Kuna nini?
Maana humu ndani leo kumetokea mambo makubwa huwezi amini.
Kuna nini?
Mbona washtuka? Tulia kwanza, ngoja kwanza nitakuhadisia kila kitu mume wangu, yaani wala usiwe na haraka.
Ah, kumetokea nini? Niambie sasa.
Mimi nilikuwa nipo humu ndani nikashangaa naitwa. Huko nje kuna kikao. Kikao chenyewe acha anze kunisuta.
Ulienda?
Nilienda
Umezingatia zile sheria zangu?
Nimezingatia.
Umekaa tu wanne?
Nimekaa.
Kulia, kushoto, mbele na nyuma.
Nimekaa mimi nakwambia. Nimekaa.
Niambie sasa.
Mwenye nyumba leo amekuja.
Kapata nini hapa?
Wakaniita kikao na wapangaji. Wacha waanze kunisuta, kunizomea, kunizogoma. Yaani moyo umeniuma sana leo mume wangu.
Wanakuzogoma. Kwa nini wanakuzogoma?
Wananizogoma wakidai kwamba huyu mume wako ana gubu, hana adabu, sijui nini, maneno mengi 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 mume wangu, ni aibu, sikudanganya. Yaani ni aibu kubwa kwa kweli.
Mke wangu. Hao wanapata wapi ujasiri? Huyu mama mwenyewe hapa anadaiwa kodi bwana.
Hatudaiwi.
Nadaiwa mahali hapa.
Mali umelipa yote mume wangu.
Sijaacha hela kula humu ndani.
Umeacha.
Kwa nini nakuzogoma mimi nikiwa sipo? Mimi nimeshasema kwamba hivi mpango wa kuongea na mke wangu mimi nikiwa sipo huo siutaki. Huo ndo mpango wa kunifitisha mimi na mke wangu sitaki. Yo wapangaji mpo humu? Mmelala mko macho. Sasa kama mtajibu sawa, msipojibu sawa. Lakini mimi nazungumza message sent kwa kila mpangaji humu ndani. Nyie mbona mimi sipo mkaitisha kikao, mimi sipo mkaongea na mke wangu. Wakati nimesema sitaki mkae na mke wangu mzungumze lolote. Mchakato wangu ni ule ule, anaongea na mke wangu asimame hatua 4 kulia, kushoto, mbele, nyuma. Mimi mke wangu ni mfalme. Hivi mfalme mwanamke mwanaume? Mke wangu mimi ni malkia. Nishasema sitaki mumsogelee kabisa, mwache kama alivyo. Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mzingatie kama kuna corona. Mnatisha vikao. Mwenyekiti hayupo, mjumbe wa nyumba 10 hayupo, diwani hayupo, mimi sipo. Mmezingatia sheria gani? Mlivaa barakoa kwenye kikao hicho. Mimi sitaki mazoea na mke wangu. Nasema hivi sitaki tena, mkome. Najua mmeshasikia. Message sent. Ala! Sumbua hapa.
Za saa hizi.
Mama.
Jamani, lakini maisha ni magumu yale. Kama mimi nisingeweza.
Yule mimi nahisi mume wake ana matatizo ya akili. Ya Mungu.
Yaani unajua nini bro? Sio matatizo tu ya akili. Sababu yule mwanamke kule ndani sasa hivi akisema kaanguka pale ti, nani ataenda kumsaidia? Yeye kashaeka sheria. Oh, mke wangu mimi akiongea na mtu hatua 4. Mtu akianguka lazima umsaidie afu mbebe. Hiyo hatua 4 zitakuwepo pale, sio hatua 4 sijui. Anakuja ajifie mle ndani, sisi tumwangalie tu. Yaani majitu mengine hayana hata akili.
Hivi nyinyi mnapata shida kuhusu yule? Yaani mimi nipate shida kuhusu mtu kama yule mjinga yule. Yaani yule pale ni zaidi ya chizi.
Unajua nini shemeji? Kaa na yule mwenzio ongea naye. Alafu mwambie akae vizuri na mumewe kwa sababu itakuja kuleta matatizo baadaye.
Sidhani kama ataelewa. Mwanamume kichefuchefu vipi?
Eti oh sijui distance.
Nimewakuta hivyo hivyo. Hivyo hivyo nimewakuta. Nimewakuta hivyo hivyo. Nimesemaje mimi wewe? Nimesema hatua ngapi? Hatua ngapi? Kwanza nimesema hatua ngapi? Baba una mke wewe.
Kuna nini kwani?
Ehe, umeona?
Kuna nini?
Umeona?
Nimeona nini?
Umeona? Hatua ngapi zile?
Hatua ngapi vipi?
Hatua nimesema mtu akisimama na mke wangu ni hatua ngapi? Kwa nini wanatoka kuoga pamoja kati wewe mke wake wewe upo?
Mume wangu kaenda kuoga bafuni.
Na huyu naye anatoka wapi?
Chooni.
Choo kipi?
Sikia pale.
Wewe unakaa gani umewaona wewe? Sisi tunafumaliza lenyewe jamani.
Fumanizi gani?
Wewe wanatoka na wewe unatoka wapi?
Fumanizi gani? Katoka chooni. Na upe si chooni kule.
Kwa hiyo kwa pamoja.
Hawaogi wote
Au ukamchukulia mke wangu huyu.
Wewe.
Tumeshakuzoea kaka, humu ndani tumekuchoka.
Hebu sikiliza kwanza. Hebu tulia.
Tumekuchoka.
Hamna.
Mke wangu mnyamaza. Mke wangu mnyamaza
Tumeshakuzoea.
Hamna.
kwanza, mnyamaza. Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Nini?
Unajua mwanangu wewe nimekuchoka ujue.
Utakuwa nini? Wewe tukana nini?
Wewe unajua mwanangu nimekuchoka.
Wewe mwanangu nitishi kwa lolote mimi hapo, sio usinitanyie lolote. Wewe nakuta mke wangu sasa unitishia mimi kifua hapa.
Una ushahidi gani? Eh?
Nimekuona hapo.
Mimi nimetoka wapi?
Nini? Chooni.
Chooni kipi kilichotoka mimi?
Hiki hapa.
Kiko wapi kionyeshe?
Hiki hapa.
Na huyu mke wako kutoka wapi?
Hiki hapa.
Sasa nini tatizo?
Wewe unachungulia kwa juu basi hakuna paa kwa juu wewe.
Mtoto sio mzima, achana naye, sio mzima, achana naye.
Una uhakika? Hakuna uhakika gani wewe? Hebu tulia mke wangu.
Achana naye.
Una uhakika gani? Una uhakika gani? Tupigane sasa.
Anamgusa mimi.
Eh? Mimi nishakuchoka bwana, eh?
Anamgusa mimi. Anamgusa mimi. Wanamgusaje?
Yaani kila siku wewe tu ndani.
Eh? Wewe mke wangu unanitishia.
Hatuna raha kwa nini sisi?
Nimekuta hapo unanitishia na mke wangu mimi.
Mke wangu nitampasua huyu.
Wewe unapasua mimi wewe.
Nitampasua huyu jue.
Nenda ndani wewe.
Wewe. Wewe dada.
Nenda ndani.
Nitampasua mume huyu jue.
Ile
Huyu nitampasua ujue.
Jamani, wewe sio mzima, achana naye.
Nitampasua ujue mimi huyu. Nimeshamchoka huyu.
Tumemchoka, kama nyumba aje mtoe,
Nishamchoka ujue.
Sikiliza mwanangu.
tumemchoka.
Sikia kwanza, sikia nikwambie kitu. Nisikilize.
Eh.
Mimi natoka chooni hapa, si ndio?
Eh. Ndio.
Mke wake katoka chooni huku.
Ndio.
Sasa nashangaa mimi nimefika hapa, asema mimi niko na mke ndani.
Oya bro.
Nini?
Uko unakofikia sasa tutazinguana. Inakuwaje unafuatilia tu mpaka chooni?
Mimi nimesemaje kama mimi nimesemaje?
Okay, tulia.
Nimesemaje? Tulia, nimesemaje?
Subiri.
Weka
Usikae na mke wangu.
Wewe kata mkeo uko chooni.
jiwe chini.
Eh?
Ina uko chooni.
Nisikilize kwamba siku moja sasa mimi na akili zangu timamu.
Eh. Eh.
Mimi niko vile yani niko vile makini sana, umeelewa?
Wewe una akili timamu kweli?
Ndio na akili timamu.
Unaweza kufuatilia tu chooni.
Mimi mke wangu.
Mkeo kaenda chooni sasa, unafuatiliaje huko chooni?
Mimi nimesemaje?
Hapa
Eh.
Mimi nimesemaje?
kazini sasa, hapa kazini.
Viko vyoo sikiliza, vyoo viko vingapi hapa?
Nimeshasema hivi. Vyoo viko viwili.
Sasa
Umeona?
wewe tulia bwana.
Unanitisha vipi wewe?
Oya, utazingua unajua.
Basi mtu mimi hapa.
Oya, hebu tumuite mama hapa.
Nini? Mama gani?
Kama vipi mama aje?
Ah, mimi nishasema hivi.
Naomba tuondoke, naomba tuondoke.
Mimi nishasema.
Hebu naomba tuondoke.
Mwanangu unazingua unajua.
Ondoke.
Naomba tuondoke mume wangu.
Twende.
Kashaitwa mama,
Simpishi hapa.
Nenda nenda.
Simpishi hapa. Eh?
nenda huko.
Kila siku ni kesi, mimi kwamba natunza hapo, naona, lakini watu waishi kila siku mazingira ni magumu, kila mtu atakafanyaje atakachukua na yeye. Pia mambo mimi sitaki. Sheria mimi sitaki mambo sasa. Wote
Mimi mwenyewe pia nimechoka.
Nimekuona bro, mbele yangu nataka uchukue mwingize geto kwako hapa. Nimeona. Nimeona brother. Nimeona. Umemshika hivi unamvuta mbele yangu. Hizi ndio chuki zenyewe kweli hizi nikisema na wivu kweli. Bro, mimi nakuheshimu sana mwanangu. Mimi nakuheshimu sana mimi. Na tusifikia tu tukarogana tukafukuzana hapa, mambo gani hayo? Eh? Mambo gani tunafanyana haya? Alafu tunasema brother sio na wewe sio na nini? Tumekubana zero distance hakuna hapa tuone.
Wewe brother, hebu tulia bwana, sikiliza.
Ngoja kwanza nisikilize. Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Usinichanganye ujue, sawa? Oya bro, sikiliza.
Ngoja nimalize. Nini bwana, ngoja nimalize bwana, mimi najua kuongea bwana.
Sio unajua kuongea, wewe unajua kuongea kuliko mimi. Wewe unajua uko nakotoka mimi nimekutana na mangapi?
Wewe umekosa.
Alafu sikiliza nikwambie, sawa?
Mimi najuaje huko?
Huyu mkeo asikufanye wewe tupande kichwani, sawa? Wewe nakuheshimu ujue bro.
Sasa kwa huku. Usinitishie nani?
Nakuheshimu, narudia tena bro.
Usinitishie mikwala mimi.
Nakuheshimu, sawa?
Usinitishie mikwala mimi.
Nitakuja nikuvunjie heshima afu nikuvuruge, sawa?
Nini?
Wewe unilipii kodi mimi hapa, kodi nalipa mwenyewe.
Usinitishie mikwala bwana.
Wewe unanipandishaje sauti?
Wewe umeshindwa kupita huku.
Alafu unatembea unajitanua tanua tu hapa.
Wewe umeshindwa kupita huku.
Wapi nashindwa kupita?
Usiwe kupita huku.
Sasa njia yote kwani mtande njia nzima?
Achana na mimi bwana.
Acha nenda huko bwana, usinitishe mimi.
Eti mbele yangu kabisa tukamshika mwingize geto hapa.
Kwenda zako huko, dem gani kwanza wewe?
Mimi sijarogwa wewe, mimi mzima naona vizuri wewe, usinitishie mikwala mimi.
Ah. Imekuwa mpangaji mwenye mke ni wewe tu bwana, nenda zako huko.
Ona watu kama huyo wewe. Ona chombo hiki wewe.
Chombo wapi?
Una kichaa nini wewe?
Ah, kutishe.
Unaona chombo hiki?
Peleka upanga wako mbele huko bwana. Wewe vipi bwana?
Wenzetu mke wangu.
Mke yenyewe mke gani huyo?
Sasa ajabu bwana. Sasa ajabu mke wangu, ona mke wewe.
Ah, tembea huko bwana, usinitishe.
Ona mke wewe.
Hata kwa demu wangu aingie huyo.
Eti kwa wangu aingie, twenzetu mke wangu.
Nenda huko.
Sasa ajabu ajabu mimi hapa.
Habari zenu jamani.
Salama vipi shemu?
Salama kwema.
Wewe.
Wote kama mwanaume. Ndio ni mimi mwanaume sio mwanamke.
Kasalimia mume wangu.
Wewe upaswi kuitikia salamu za wanaume. Mimi naitikia salamu za wanaume na za wanawake. Wewe utakuwa utikia salamu za wanawake peke yake. Sawa? Haya, ongoza hivi.
Twende basi.
Niambie.
Safi vipi? Mzima. Nakuona.
Bwana nina njaa kweli rafiki yangu.
Hata si uoe. Upikiwe.
Mimi nije kama huyo jamaa kule na mke wake.
Eh. Yule mshamba tu yule. Limbukeni kwanza.
Wengine tunamcheka sisi wenyewe tunaweza kutajiko saizi mke mwanangu tukupa kama yeye vile.
Mume wangu mimi mume wangu nampenda, yuko peace, hana tabu.
Unajua yule kazini yule mbaya sasa. Lakini nyinyi mko fresh kweli yani. Kwa hiyo
Sasa basi tupige hata mawe matatu. Aya, mbona kurudi nyuma tena vipi?
Mimi siwajua mwenzangu watu wanne.
Hivi subiri kwanza. Hiyo watu wanne ni kwa nyinyi wanawake au sisi wewe na wanawake, yaani wewe mwanamke na mwanaume? Yaani hata mwanamke mwenzio watu wanne.
Ni wote kasema.
Acha ujinga nawe wewe.
Ana maisha magumu huyu, mimi siwezi.
Sasa hivi watu wanne wewe na mwanamke wewe. Shemeji, hivi kweli nyinyi wote wawili mnaweza nikawatongoza kwa wakati mmoja? Ndio zingatie watu wanne.
Unajua tena shemeji yako
Mke wangu nimekuona. Mke wangu nimekuona. Mbona mnanipa lawama jamani wapangaji, mbona mnanipa lawama na mnanipa kesi? Mimi nimeshasema sitaki na mke wangu kuongea naye hapa zaidi ya msizidi ndani ya watu wanne. Eh? Simesema ngoja brother, ngoja tuliosongee, ngoja mke wangu, ngoja usongee. Tulia, ngoja kwanza. 1, 2, 3. Mke wangu ngapi hizi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Tumekubaliana hatua ni ngapi?
Nne.
Unavunja sheria eh?
Hapa.
Unavunja sheria eh? Ngoja.
Hebu subiri, subiri. Subiri kwanza, subiri kwanza boya wewe.
Ngoja kwanza, mimi naongea mke wangu tu, naongea mke wangu, ngoja kwanza nimalize.
Subiri kusikize sasa.
Mimi sio boya. Mimi namhesabia hatua mke wangu.
Sikize sasa. Ah, mlikuta na wanawake wangapi? Huyu si mkeo, huyu si mkeo.
Wawili, ndio mke wangu.
Na huyu? Huyu nani huyu?
Wewe mjui nani?
Nakuuliza wewe sasa.
Unauliza mimi tena?
Ndiyo nakuuliza wewe.
Mimi sikiliza.
Huyu nani?
Kila mtu afanye cha kwake.
Huyu hapa ni nani uliokuwa naye hapa karibu hapa? Hii ni hatua ngapi uliokuwa na huyu hapa? Alafu huyu nani huyu?
Mimi sijui.
Huyu si mke wa jamaa huyu.
Sasa mimi najuaje?
Huyu ni mke wangu mimi.
Brother.
Hivi wewe utoke huko, mkeo yuko huko. Wanawake wote wawili, mimi niwatongoza na wote wawili hapa. Kwamba nimtongoze mke wa mshikaji huyu hapa.
Na maana yeye vijana, mimi mke wangu mzuri, mke wangu mimi mzuri.
Huyu si shemeji yangu. Huyu shemeji yako na huyu shemeji yangu. Kwa hiyo
Mke wangu mimi mzuri. Unaweza kumtongoza. Mke wangu mimi mzuri.
wewe utakuwa na tatizo wewe.
Unaona tatizo?
Wewe una shida wewe.
Mimi namhesabia hatua mke wangu. Mke wangu amekwambia hatua ngapi? Na nilikwambia kuongea mke wangu hatua ni ngapi?
Umeniambia tu wanne mume wangu.
Hebu niondokee mimi bwana.
1, 2, 3, 4. Wewe ndio usimamie hapa. Sogea hapa. Brother, acha dharau, nishakwambia ukiongea na mke wangu hatua ni 4.
Huyu chizi.
Wewe vipi bwana?
Wewe chizi utakuwa wewe utakuwa una akili kichwani.
Mimi sio chizi. Mke wangu, daftari tumeandika hatua ni ngapi?
Be. 4.
Wewe uko umesimama wapi? Kwenye hatua ngapi?
Pale. 3.
Si ndio eh?
Ndio.
Unakosea eh? Unasoma sharti kwenye katiba yetu unasemaje?
4.
Unasahau sheria sasa hivi eh? Nenda kachukua daftari.
Hapana mume wangu.
Kachukua daftari tuangalie kule sheria zinasemaje. Brother, unaona unamwangalia, umeona unamwangalia. Sio kama sikuona mke wangu.
Kwani mke wako ana kitu kikubwa kipi hasa kinachofanya mpaka unahangaika unatetereka segeleni na watu?
Nasikia?
Kwa kipi chokuwa nacho wanawake wenzio hatuna?
Wewe na wewe hamkijui. Mimi nakijua.
Huyu atakuja kutafuta matatizo kwenye nyumba.
Babu wewe
Naweza kutafuta matatizo bwana.
Maka nimeshamuona.
limbukeni. Wewe yaani huo ni ulimbukeni.
Huyu atakuja kutafuta.
Mimi sio limbukeni.
Badilika, wanaume wenzako hawako hivyo.
Nani?
Ah, kwenda huko bwana.
Nani? Eh? Nyie kama yenyewe kama taratibu yake bwana.
Umezidi, tumekuchoka. Mambo shoga.
Safi vipi?
Poa, mzima.
Mzima si wewe?
Njoo basi mara moja na wewe.
Mume wako hayupo lakini.
Mimi wangu sio kama mume wako mwenzangu. Yuko pisi.
Vipi?
Maana sikuoni unajifungia ndani ya tayari. Raina shoga yangu nimekuita. Nikupe ushauri. Reina, jaribu kukaa na shemeji. Jaribu kuongea na shemeji kwa utaratibu, atakuelewa. Ujaribu kumshauri abadilike. Atabadilika tu. Maisha ambayo unaishi ni magumu na kuhurumia kweli.
Shemeji yako yupi labda?
Si shemeji yangu mume wako yule.
Yaani hapo sasa nataka kumkanyaga nyoka kichwani. Nitoke hapa mguu mosi mguu pili, nimwambie mume wangu ajirekebishe na tabia zake. Mimi mwenyewe tabia zake zimenichosha.
Fanya kama kujaribu.
Oh.
Usiseme kitu haiwezekani wakati hujawahi kujaribu. Wewe jaribu.
Ndugu yangu mimi yule ni mume wangu, nalala naye kitanda hiki, shuka hili, na kila siku naongea naye masuala mimi mwenyewe ananiumiza, usifikiri labda nafurahia.
Oh, hivyo
Nafikiri mimi sipendi kukaa na majirani zangu kama hivi, tucheke tufurahi, napenda, lakini nitafanyaje ndo nimeolewa? Hebu niambie.
sikiza nikwambie Reina.
Nitafanyaje?
Wanaume ndio wapo na gubu, lakini mwanaume kiumbe dhaifu. Jaribu kutumia mbinu yoyote ile, ongea naye, kutumia mbinu yoyote. Wewe ni mwanamke bwana.
Basi sawa. Mimi nitajaribu kuzungumza naye.
Haya shoga.
Hiyo mwanangu, ukija wewe mwenyewe hii haisaidii kitu. Unaelewa? Mama alishakuja mara ya kwanza hapa. Mara ya pili anamkosa huyu mtu. Anabaki mkewe tu, unagonga kwa anatoka mkewe. Haisaidii. Yaani ni bora wewe akaja mama yako.
Yaani hapa cha msingi ni kitu kimoja. Mama ndo atakuja kumaliza haya matatizo. Sasa wewe cha msingi ungetupa namba ya simu ambayo inapatikana muda wote, kwa sababu namba ambazo sisi tuko nazo hazipatikani mara kwa mara. Sasa yaani akitupa namba sisi tutampigia bi mkubwa ili
Wewe hapo umeongea mwanangu.
Sawa, hamna shida, leta simu.
amvizie jamaa akiwepo hapa. Sababu jamaa anakimbia kimbia ujue.
Yaani huyu atakuja kutafutia sisi lawama hapa. Yaani sikiliza.
Hamna shida. Hii hapa ukipiga muda wote anapatikana. Alafu isitoshe siku akija tu ukishampigia maza tutakuja naye tuje kusolve hilo tatizo.
Yaani huyu atakiwa aondoke faster. Ushaelewa? Yaani bi mkubwa aje amchukue huyu mtu. Yaani sisi tutamtafutia hata mpangaji mwingine.
Nyinyi msiwe na wasi.
Sisi hata tunaweza tumechoka wapangaji humu.
Msiwe na wasi, hilo litaisha.
Tutapiga hata donea. Kama anakosoa hela usafiri sijui anataka, sisi tutaweza kupiga donea akaondoka.
Sawa, hamna tatizo.
Bora aondoke kuliko kuja kutafuta lawama.
Maana
Siku zote tunamponya ponya mtu mwenyewe kama vile hana akili. Wewe unaweza ukamngosha chini tu ikawa lawama hapa.
sawa, maana wahenga wanasemaje, samaki mmoja akioza ndio wote. Lakini sitaki kuamini huo msemo. Maana yule alooza yule unaweza ukamtoa na wale wengine ambao hawajaoza wakaendelea kuwa wazima. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi, hamna tatizo.
Mbona niangalia hivi? Jamani, yaani siku hizi tunakaguana mpaka macho sasa.
Ah, lazima nikague, wewe ni mke wangu. Huyu mbona kama mbona amepita maeneo hapa, toka wapi huko?
Mungu wangu jamani, mimi.
Ah, sio Mungu wangu, lazima niulize. Nataka kusema mtu ametoka hapa, tumeangaliana alafu kama katoka hivi mimi sielewi yani hapa.
Jamani mume wangu, mbona kijana watu kamtoka zake hivi?
Ah. Yule mimi na chumba chake kile kule, katoka wapi huko?
Labda katoka zake chooni huko, huwezi jua.
Nisikilize mke wangu. Unafikia hatua sasa nyingine nakata ngumi, sawa eh? Sasa mna maneno sasa hayatoshi. Ni na kusaba vibao, si ndio? Wewe mwenyewe mwenyewe macho yako, mimi ngoja nione macho yako vizuri wewe kweli. Kweli macho yako wewe kweli uko na huyu mtu kweli wewe?
Mimi sikuwa naye mume wangu, uongo zambi. Mimi nilikuwa naeka vitu pale. Nilikuwa naeka vitu pale.
Ana bahati yake kisha kutoka. Lakini ningejua hapa ningemkagua naye hapa nijue.
Mume wangu sio hivyo bwana. Mimi sipendi saa nyingine unavyonisisi vibaya, sipendi haki ya Mungu.
Ah, mimi mke wangu nakupenda na mimi sitaki mambo hayo yatokee, maana kukagua kila saa niangalie kweli. Vijana siku hizi hawaeleweki, hawa vijana sasa hawana hata wake, hawajui hata utamu wa mke hawa.
Naelewa, naelewa. Mume wangu naelewa kama wanipenda na mimi pia nakupenda. Hebu jiamini basi. Twende basi ndani.
Vipi kaka?
Sawa.
Vipi nataka uingie au?
Ah. Mimi sipo.
Ah.
Wangu. Mpaka chooni sasa baba.
Ah. Aenda mali yangu mke wangu. Oh. Hapa tumekaa kuna njama moja imekuja hapa. Sasa imenyimwa kwa na mke wake huko sasa hivi. Tunafuate kwa wake za wenzao huko maana tuza mali yangu mke wangu. Hapa nimekaa tu kuna njema moja imekuja. Nitakaingia huko. Sasa umeona mambo hayo?
We.
Sasa malizia twende zetu.
Ah, basi ngoja nimalizie tuondoke.
Maliza mke wangu twende zetu. Mimi hata sitoki hapa.
Ah, bro. Inakuwaje?
Fresh niambie.
Shwari, kumekucha.
Kama kawa.
Bwana samani. Sasa nilikuwa nakuja hapa kwako hapa nikugongee kidogo maana kuna shida fulani imejitokeza hapa. Mimi nilikuwa nataka niingie hapo kati job hapo. Nimefemea mtu wenye nauli rafiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una buku mbili hapo niazime jioni nikirudi mimi nitakukesha.
Ndugu yangu, una shilingi 2000 hiyo hiyo. Shemeji yako wenyewe umemwacha ndani katulia tuli. Sasa labda nikusaidie buku. Nenda kwa mambo kule kuchukua.
Ah, sasa jamaa si ataniua mimi. Sasa kama nitagonga kule yeye mwenyewe hayupo, yupo mke wake inakuwaje?
Ndugu yangu, ipo siku pia atakuja chukua na shida, atakuja kwetu sisi. Basi haya haina shida ndugu yangu, maana huenda Mungu kapanga lake, sina budi tena. Kwa vile natoka, huenda nikapata chochote.
Hamna, jioni nikirudi mimi nakuclear.
Shika.
Sababu
Si unajua umegombana naye hapo afu hela yenyewe natoka nakupa wewe.
au sio?
Shoga yangu. Ule ushauri ulionipa ule nikasema ngoja nende nikaufanyie kazi kwa bwana mkubwa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Yaani kadri ya uwezo wangu nimemueleza kila kitu.
Kazi za leo.
Lakini kilichonikuta mama. Acha. Katika zile sheria hatua nne nne.
Ndio.
Nimeongezewa hizi 3.
Usiniambie. Pole. Nakupa pole.
Nilikwambia ndugu yangu, mimi na mtihani. Na hivi ninavyokuambia, leo, kesho ndo naanza rasmi
Tena mtihani juu ya mtihani. Hizo sheria.
hizo sheria.
Mbona kuhurumia?
Oh.
Bana tabu yule.
Ana tabu nini?
Pole shoga yangu bwana, sasa utafanyaje? Vumilia. Ndio mume wako tena wewe.
Kwa kabila letu ukishatolewa mahari kila kitu, yani utajua wewe na mume wako ndio kurudi kwenu. Ningekuwa na uwezo huo ningesharudi nyumbani.
Wewe pambana tu. Utafanyaje sasa?
Acha nikomae tu ndugu yangu, maana sina jinsi.
Pambana mwaya. Subiri niende mosije nikakutwa sije zikaongezeka za sheria.
Ah, wewe. Karibu.
Haya baadaye.
Haya mwaya.
Mimi nakwenda kujiandaa. Naomba tusipoteze muda, ili tukamfanyia mama tuweze kurudi. Tumeelewana eh? Sawa?
Sawa.
Mke wangu nimeona. Nimekuona brother. Au unamnongoneza nini mke wangu? Kila siku mimi nasema hivi, nyinyi mnaamini na gubu, mnaamini na maneno hapa kuna nyumba. Hakuna sio taratibu mimi mke wangu nimeweka sheria hapa. Mkiongea naye ni hatua 4. Sogea huku. Wewe mimi nafika zangu pale na kuona sasa na mwito unamnongoneza nini? Unataka umpe nini mke wangu wewe bwana, tafuta maneno brother wewe.
Oya brother, usiniingilie maisha yako huko na mimi kaa mbali na mimi, unasikia?
Ah. Siku nyingine vipi? Brother mimi unitishi kwa sababu unitishi sababu mimi naenda cha kwangu.
Usiniletee mambo yako mengine.
Wewe unitishi sababu mimi naenda mali yangu, ushasema ni hatua 4 kuongea na mke wangu bwana. Brother mimi nasema kwamba hivi, nyie mnajua utaratibu wangu hapa. Nimeshasema, wewe unamhitaji mke wangu mimi pale baada ya kuondoka, mbona hukusema wakati wote niko naye hapa? Nyie mnatafuta mimi chuki. Ah.
Kaa mbali na mimi unasikia?
Nikae naye mbali vipi? Wewe ndio ukae mbali na mke wangu, sio mimi nikae mbali na wewe.
Unajua siku ile walikuwa chawacha hapo. Unajua walikuwa onja onja hapo.
Nani? Kunyonja kina nani?
Nitakuzingua unajua utanitafutia matatizo wewe.
Wewe huwezi kunizengua sababu namlinda mke wangu. Nishasema sitaki maneno na mke wangu, mke wangu mimi muache, hatua ni nne. Wewe mwanangu usikaniambia nini?
Sikia, sikia. Usiniletee pigo hizo.
Wewe sio kunitisha lolote.
Sasa kama siku ile alikuwa sasa subiri
Nini? Wewe sio kufanya jambo lolote, unanitisha kitu gani? Wewe kunitisha mia.
Mimi nilikwambia huyo, sikiliza.
Nini?
Huyo atakuja kukupa lawama hapa.
Sasa ndio unamwagia mume wangu maji jamani.
Usikia? Mimi natoka huko nakuja hapa nataka niingie toilet unajua eh?
Sogea huku.
Na nawa miguu hapa anakuja yeye.
Sogea huku.
Oh, si umemuita?
Sogea huku.
Nimemuita mkewe mimi.
Yaani akasharibu kila kitu hapa.
Mimi naweza nikamuita mkewe.
Sogea huku. Nisikilize brother. Brother nisikilize.
Huyu anatafutia lawama.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize brother.
Hii ni mara ya tatu sasa.
Brother nisikilize.
Lawama ndio unamwagia mtu maji jamani.
Nisikilize. Tulia. Nimesema mimi naongea na wewe, tulia. Niweze kwa lolote. Kunimwagia maji sio sababu, sawa?
Ongea na kusikiliza, ongea.
Nisikilize sasa, wewe uko kwenye issue au sio? Mimi nisikilize.
Naona nyumba yangu imekuwa uwanja wa mapambano sasa.
Afadhali.
Afadhali mama umekuja.
Eh?
Nini? Mimi hapa nyinyi mniogomia nani? Wewe mwambie, wewe anamwagia mama.
Hebu nyamaza kwanza, nyamaza. Unajua uko kwangu.
Wewe mwagia maji
Uko
Kwanza
nimenyamazaje?
kwangu, uko kwangu.
Mimi najua kwa kwako bana kuheshimu.
Umeelewa? Uko kwangu.
Mimi nimwagia maji.
Eh? Hivi wewe kwa kila siku wewe una tabu wewe nani?
Tabu gani?
Eh? Leo nimejionea mwenyewe live.
Haya mama, ndio tulikuwa tunakwambia. Huyu umezidi, wewe umezidi.
Nimezidi na nini?
Wewe umezidi.
Kumbe ndio hivyo. Sasa sikiza nikwambie. Leo nyumba imekushinda baba.
Imeshinda na nini?
Nyumba imekushinda.
Bora inishinde hii nyumba.
Leo unahama.
Mama unanidai kodi?
Ndio nakwambia unahama.
Au unanidai kodi?
Haijalishi na kudai, haijalishi wanidai. Unahama leo.
Naomba vipi?
Utahama.
Ondoka bwana.
Kodi yangu.
Ndio nakwambia utaondoka.
Kodi yangu.
Kodi yako utaipata. Si mwezi mmoja. Akimaliza mwezi mmoja ondoke.
Aondoke.
Sisi tumchangia hata kodi yake tumpa aende zake.
Huyu mama huyu mama akizidi kukaa
Aondoke mama huyu.
Aende. Ye nani?
atatuletea lawama kwa sababu huyu sio mzima.
Nakwambia ondoka, ondoka.
Chukua mkeo ondoka naye.
Alafu mama sikiza kwamba hii nyumba yako sawa, lakini utaratibu ni kwamba wewe unapangishaje watu wanaume ambao hawana hata wake hapa?
Yehe. Wewe huyu mke wewe nani?
Mke wangu mimi huyu.
Mke huyu ana kitu gani? Hivi utaka nyumba ya nani?
Huyu.
Nyumba ya nani utoke kaa baba wewe? Unaonekana una heshima zako kumbe hamna lolote bure.
Hawa watu wote wanatongozea mke wangu, mke wangu mtongoza mke wangu.
Ndio ninavyokuambia kama mke wako anatongoza ondoka wewe na mkeo, siwataki.
Haya, kodi yangu ya nyumba na kodi yangu ya nyumba.
Siwataki. Ndio nakwambia hivi siwataki, kafungasha uondoke.
Sawa, kwa nyumba gani basi? Nyumba gani?
Kwa nyumba gani? Hii ili banda ili ndio tabaki wenzako utaondoka.
Kwako twende. Imekuwa nyumba mimi si na mke wangu bwana.
Jamani, aondoke.
Kila mtu akitoka mke wangu ampiga chapu. Tena kama ujuzi unakuta anapiga chapu mke wangu.
Eh bwana wewe ondoka bwana.
Nikampiga chako nani nenda.
Chukua begi lako ondoke.
Naenda nyumba gani?
Jamani.
Nachukua nyumba gani?
Nendeni bwana, wewe vipi bwana?
Hela yetu ya kodi mwezi mmoja.
Ah.
Atalipa kodi yangu.
Ondoka.
Atalipa kodi yangu.
Shilingi ngapi unadai kwani?
Ondoka, ondoka,
Shilingi ngapi?
Baadaye mwezi mmoja, tuadai mwezi
ondoka.
Shilingi ngapi
mmoja.
Na ondoke.
unadai?
Mama, mimi nishakwambia hata kuwachangia
Tuadai 30,000.
15,000 wanadai.
tuwachangie tuwape hela waende.
Vipi sio kunitisha mimi.
10,000 wasema mimi naongezea 5,000.
Sawa.
Mtaondoka.
Imekuwa nyumba hivi si enjoy na mke wangu. Sina raha na mke wangu. Nikitoka hivi mke wangu anakonyezwa.
Jamani.
Mara mke wangu anakuta anakuta
Sasa ndo ondoka naye baba, ondoka.
amekuwa mpaka huyu.
Nimechoka vikao vya hapa.
Kaka
Kila saa.
Kutwa wewe, kutwa wewe.
chukua begi lako ondoke bwana.
Bwana wewe sikiliza, wewe nenda bwana.
Naondoka.
Nenda zako bwana, nenda huko bwana.
Usitishe umeona?
Wewe vipi bwana? Wewe nenda.
Sina raha na hii nyumba bwana hapa. Kila mtu alifuata akantokoza mke wangu.
Uhame. Ndio nakwambia kama mtu anatongoza ondoka.
Na ndio. Naondoka.
Uondoke, ufanye
Ondokeni.
Naondoka zangu.
uondoke.
Jamani, hawa wa
Aende mama.
Naondoka zangu.
madalali watakiwa sasa hivi wakielekea watu wapime akili.
Yeah. Wapime akili kwa kweli.
Jamani.
Brother, wewe nakuheshimu. Wewe unaona? Nimesema hatua ngapi? Hatua ngapi? Hivi hatua ngapi?
Huyu sio mzima kaka.
Haya, rudi hapa.
Huyu sio mzima.
Rudi. Rudi hapa.
Basi kabadilisha hata shati.
Ngoja kwa tulia kwanza. Tulia, nimesema hatua ngapi kwanza kusema na mwanaume?
Kumbe ndo haya.
Sogea hapo.
Nikualipo mama, ndio ujionee leo, ndio umeona.
Umeona mwenyewe mama? Umeona?
Kila tukikwambia.
Simama hapa.
Sasa hayo madogo mama, hayo madogo.
Simama hapa. Simama hapa.
Atakuja kutafutia lawama huyu akibaki hapa.
Naongea nao hapa. Mama, mimi naondoka zangu, kesho nakuja na keli hapa, nachukua vitu vyangu.
Nenda baba. Nenda
Babu
Njoo na
baba.
wewe unazidi kuchelewa bwana,
fuso, njoo mpaka na fuso
Kweli una
ondoka.
sogeni.
shida ya hela.
Leta fuso baba.
Na kodi yangu unaitaka.
Kweli ndio nakwambia kweli napenda hela lakini kwa mpangaji kama wewe.
Nishakuchoka sasa.
Nenda zangu.
Nenda baba, nenda.
Na kesho nakuja na keli hapa, nachukua vitu vyangu.
Nenda.
Nyumba bwana, mpangaji umekuwa kama mwenye
Mimi sina talaka.
Jamani.
nyumba.
Nenda bwana.
Nenda baba.
Nenda.
Mume wangu, wewe wangu wewe.
Eh.
Sasa unaendaje hivyo umeloa? Kabadilisha hata shati basi ili tuondoke.
Na ujionee.
Ah, na twende zetu, achana nao. Tunajua kwa mbele ya safari, achana nao. Twende huko, nyumba unataka.
Jamani. Nenda mama, mfuate mumeo.
Twende. Twende. Mke wangu ananifuata.
Mbona umeolewa mama?
Twende mke wangu, twende.
Umeolewa jamani, na wanawake wenzangu wakiozesha watoto wao watakiwa waangalie.
Yaani waangalie.
Jamani.
Ah, brother, sasa wewe unaangalia mke wangu wewe unamwangaliaje bwana?
Jamani. Nenda baba.
Twende mke wangu, tangulia huko. Sasa unaangaliaje hapo?
Jamani.
Nenda naye.
Nenda huko bwana, usisumbue sisi.
Si mke wangu.
Peleka.
Nenda naye, si mke wangu. Nenda naye. Nampenda.
Ai baba, nafikiri utataka nyumba ya nani wewe?
Kwa mama yangu.
Nyumba zote utatafuta nyumba mpaka utakoma wewe. Nani atakaye kutaka? Nani? Kama hii nyumba ya ugumba imekushinda basi huwezi nyumba yoyote Tanga hii.
Nyumba yenyewe ina mbu kama nini hiyo?
Ndio nakwambia huwezi. Mbwa waleta mwenyewe. Hey, wapangaji wangu mbona ongereni, hebu pigeni
Arudi yule, arudi yule.